Well, umetoka kusikiliza mdomo wa bata huo, saxophone moja hatari sana. Wimbo unaofahamu bila shaka. Je, ni wimbo gani? Nataka nikuachie wewe mwana SNS hapo niambie mwenyewe, sitaki kukuambia ni wimbo gani. Naamini unaufahamu. So huyu hapa ni Laveda, ni mpiga saxophone maarufu sana hapa Tanzania na ana kipaji kikubwa mno. Labda umeshakutana naye sehemu kwenye maeneo ya shows ama events tofauti tofauti, amekuwa akitumbuiza sehemu mbalimbali. So leo tuko hapa naye, ana kitu chake, ana ni EP ama nini unaita hii Laveda unaoenda?
So ni
Ehe.
EP by Laveda Sax ambayo nimebatiza kama Bongo Afro Club.
Sogea kidogo hivi. Ehe.
Yeah, ni EP ya nyimbo 5 ambayo nimeibatiza kama Afro Bongo Classical. Ni covers nilizofanya kwa version ya saxophone, saxophone version.
Okay. Okay.
Ndio, kwa hiyo ni nyimbo, ni hit songs tokea mbali hadi sasa.
Ah, 5 na inatoka siku ya Valentine.
Siku ya Valentine itakuwa kwenye digital platforms zote. Yeah.
Okay. Kwa hiyo umerekodi, tuambie process ya kurekodi. Umerekodi studio gani? Na kwa sababu umenionyesha kidogo kuna piano zinapigwa, kuna vyombo vingine, afu wewe unapanda juu. Production umefanya wapi?
Kwa hiyo production tumeifanyia huko kwa Switchcracker Studio hapo na Kemet Sound. Nashukuru sana maproducer kwa kunisaidia kupika hii kitu. Of course nilianzia GSL nikamalizia na Kemet Sound Studio. Kwa hiyo from scratch ilianza na mimi kwenye sax na mpiga kinanda.
Okay.
Kwa hiyo tulitengeneza wimbo upya kwa kutumia melodies zinazofahamika.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo melodies za hizi nyimbo ambazo zimehiti tumezifanya upya kwa version ya saxophone, kuleta ladha mpya na watu waenjoy kitofauti zaidi.
Na hii ni EP yako ya kwanza ya aina hiyo ama ushawahi kutoa zingine nyuma?
Yes. Hii ni official EP yangu ya kwanza, ndio.
Aha. Okay.
Yeah.
Wow. So we're going official now.
We're going official.
Sawa, tutakuja kupiga story tena kuhusiana na EP hiyo. Laveda, hongera sana kiukweli, una upiga huo mdomo vizuri sana. So, history kidogo, ulijikutaje umeanza kupiga saxophone?
Kwa kweli mimi tangia nikiwa shule nilikuwa mtundu, nilikuwa napenda sana arts, dance, music, kuigiza, yani vitu vingi hivyo. Kwa hiyo baadaye nilipofika kwenye secondary, high school, baada ya masomo, yale masaa machache yanayobaki unakuwa unaweza kujifunza vitu mbalimbali. Either michezo, nilikuwa kwenye michezo ila pia nilikuwa napenda sana muziki. Nilianzia kwenye kinanda and then nikaishia kwenye hii mdomo wa bata.
Okay.
Yeah, ndo nilipoanzia pale. Kwa baada ya masomoni nikawa najifunza hii pia, kwa sababu na hii na theory unaingia kabisa darasani na kabla na huwezi kupiga chombo mpaka utimize walau hata mwaka kwenye theory, alafu ndo unaweza ukagusa instrument. Ndio.
So, yeah, shule umesoma wapi?
Nilisoma hapa Tanzania na nje kidogo.
Okay.
Yeah, nikarudi.
Nje umesoma wapi?
Nilisomea Ufaransa.
Ah, kwa hiyo wanasemaje?
Yes.
You speak French wanasemaje?
Yes, je parle couramment français.
Wanasema ah, safi sana. Yaani unajua Kifaransa unakuwa ukiongea kama vile kuna tonge liko hapa kwenye koo hapa. Kwa hiyo Kifaransa uko fluent kabisa.
Yes, niko fluent. Niko fluent.
Ah, okay, sawa.
Kama Kiingereza.
Masomo ya darasani kwenye saxophone ulikuwa unasomea wapi?
Wait.
Maana hii ni kama umesema theory, inabidi uwe na walimu ambao wamebobea wanajua vizuri.
Yes.
Loko hapa hapa.
Kwa hiyo, yani ukitoka kwenye academics kuna shule ya mziki kabisa ambayo ni theory.
Aha.
Kwa hiyo watu wanasoma kwanza theory, alafu hata na hapa sasa hivi da zipo.
Yeah.
Unasoma theory, labda semester imepita, unaanza na chombo kama ya kinanda ambayo ndo kinanda ni kama mama instruments katika vyote.
Yeah. Ndio hiyo ilivyo eh?
Yes. Ila Ila unaweza ukaenda straight kwa instrument yoyote, but inapendeza ukiwa na basic kidogo ya piano, ya uwe mwimbaji au mpiga sax au mpiga gitaa, vyovyote.
Ya kinanda. Eh. Mhm.
Then hivyo unachagua chombo unayopenda ambao umekukubali vyovyote vile.
Yeah.
Unasomea pia, kwa hiyo zinakuwa zina steps zake. Kwa hiyo huko huko nikaanza kuingia kufanya orchestra, kupiga na orchestra band, jazz orchestra band.
Yeah.
Yeah, so nilivyorudi huko nikaa na basics za jazz, nikaongezea na vingine vya hapa hapa Tanzania.
Mm.
Yeah, nilipitia kidogo Tasuba hivyo na sehemu zingine.
Ah, Bagamoyo kule.
Yeah.
Mm.
So hivyo.
Kwa hiyo piano lakini bado, I mean, kinanda bado unaweza tuka kioperate vizuri.
Basics, yeah.
Ah, basics. Lakini huku ndio umebobea zaidi.
Yes.
So tupe tour ya saxophone, parts zake ni vitu gani hivi?
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kwanza unapoanza unakuwa una deal na hii peke yake.
Uh-huh.
Hii tunaita mouthpiece, hii nyeusi. Hii nyeusi inaitwa mouthpiece. Unakuwa na deal na hii peke yake. Unakuwa unapuliza hii peke yake. And then ukisha deal na hii baadaye kama wiki au hata mwezi, unakuwa na deal sasa na shingo yake nzima pia peke yake. Kwa sababu mouthpiece ni kila kitu, lazima utrain jinsi utakavyoweka, jinsi utakavyo place kwenye mdomo, vile ndo inavyo tune hewa inayotoka huku, inayotoka huku tumboni kwenda huku. So ukishaweza kuplace, ndio maana wanasema hii mouth technique, technique ya mdomo, ndo sasa unaanza kudeal na nasema body instrument nzima, ambayo sasa hapa ndo kwenye hizi fingerings hizi ambazo utakuta pa do re mi fa sol la ti do, do si la sol fa mi re do, kama kwenye vyombo vingine. Kwa hiyo hapa sasa unakuwa na focus kwenye practice ya notes, keys na pia na speed na mambo mengi kabla ya kufika huko improvisation. Unaanza kujifunza kwa nyimbo za taratibu na mpaka unafika kwenye zile nyimbo za haraka. So that's about it. Hii ndo saxophone.
Mm. Yeah.
Yeah.
Okay, so hiyo ndo saxophone yenyewe hiyo. Okay, sawa sawa. Na ziko tofauti. Hii ni size ya kati, ndogo au kubwa?
Okay, kwa hiyo ni kama sauti, kuna sauti ya soprano, sauti ya alto, tenor, baritone, na kwenye hivyo hivyo kuna ile sax soprano, ile inakuwa ndefu hivi.
Mm.
Alafu inakuja ya pili, alto, ndo anasemaga sauti ya pili, and then tenor ambayo hapa shingo yake kidogo inakuwa imeingia kidogo, ni kubwa zaidi ya hii.
Mm. Okay.
Yeah, alafu kuna baritone mpaka zile kubwa ambazo zinashika, yani ni kubwa.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo the most common ni hii hapa. Hii hapa ndo kwa beginner yote anayetaka kujifunza saxophone anabidi aanzie na alto. Alto ndo tuseme ndo mama sax wa vyote, kuanzia soprano hadi tenor.
Ah.
Yeah.
Okay.
Yeah. So
Hii hapa saxophone. Ume notice kwamba uliniambia kwamba Tanzania tuna confuse saxophone na trumpet. Nipigiwa simu hapa na mtu akauliza nani huyo, nikaongea mimi mwenyewe trumpet kwamba tunachanganya sana.
Yeah.
Tofauti kati ya saxophone na trumpet ni nini? Kwa sababu zote upigaji ni wa mdomo na puliza.
Yeah, so zote zinatoka kwenye familia ya brass na pia instrument ya wind.
Ah, brass ndo mama eh?
Wind instrument. Wind instrument ina maana instrument yote unayopuliza, ambao ni kuna trumpet, kuna saxophone, kuna trombone na kadhalika, zile trombone, trumpet zile pamoja na saxophone.
Mhm. Yeah.
Saxophone of course hapo wanaipenda sana kwa sababu inatumika pia kwenye nyimbo za gospel. It's a very soulful instrument.
Yeah.
This is very soulful. Zingine ni more sherehe sherehe. Sijui kama nakumbuka zamani wakati wa harusi, mitaani wakipita wanakuwepo wale wanaopiga zile nani matarumbeta zile.
Mm. Yeah.
Ehe. Kwa hiyo yote ni jamii moja, but zote zina ladha tofauti. This is more soulful, others are more festive, depending on what you like and where you play.
Okay.
Yeah.
Wow. So moja kati ya ugumu wa kucheza instruments za upepo, puliza, hizi waga zina unaweza ukazisahau zinaumia sana. Yani ulikomazaje hizi wanaziita taya hizi ziwa zinauma sana ukipuliza?
Ah, no.
Mwanzoni ilikuwaje wakati unaanza kujifunza?
Ah, mtu akiona nahisi naumia, ndio maana nisema mwanzoni unakuwa na deal na mouthpiece peke yake tu hii.
Mwanzoni.
Yeah, unakuwa na deal na hii peke yake ili unakuwa ni mouth technique unatafuta, kwa sababu ni around the lips and teeth, sio huku ni hewa tu.
Okay. Mm. Aye.
Yeah, kwa hiyo mtu anaweza kadhani unaumia, ila hapana, kama umejifunza sawa sawa hupashi kuumia sana.
Okay.
Kawaida kuumia ni hapa, pressure ya hewa inapita hapa na hapo unapobana.
Mm.
Kwa hiyo ni kwenye lips hapa ndo panapouma, ila sio huku kwangu mimi.
Oh. Oh yeah.
Yeah, hata na wengine ukiona amenani, sio sana sana, pressure ni hapa mdomoni kwenye lips.
Okay.
Yeah, sio huku, sio kwenye mashavu.
Ah. So it's easy kwako.
Yani
Na hewa inatoka huku
inatokea, hewa inatokea hapa
mashavu lakini hawavimbi au mpaka wanaopiga trumpet.
yani hewa inatokea huku tumboni na chest, huku ndo inapotokea.
Mm.
Kwa hiyo inakuwa napanda juu. Yeah.
Mm.
Kwa of course kuna wengine wakipiga mashavu yanakuwa, wengine wanapiga huwezi kuona.
Yeah, naonaga. Mm.
Kwa hiyo ni really unavo deal na mouth technique yako hapa.
Okay.
Yeah, kila kitu kina resolve hapa. Na yani hewa na hapa unavo tune your mouth technique and mouthpiece.
Mm. Okay.
Yeah.
Sawa, hili ni swali ambalo najua kuna baadhi ya fani wao wanaulizwa kwamba okay, kwa hiyo una kazi nyingine ama ndio hii hii?
Yeah.
Nikikuuliza wewe, una kazi nyingine ama ndo like unaishi kwa sababu ya hiki unachokifanya?
Yeah, kuna kipindi nilikuwa nafanya vyote viwili. Yeah, nilikuwa nafanya kwanza nilikuwa shule, afu nilikuwa nafanya hii, and then nilikuwa nimeajiriwa, afu nilikuwa nafanya hii, then nibidi kuacha kufanya kuajiriwa peke yake.
Mm.
Baadaye nikarudi kufanya kuendelea na muziki, na sasa hivi ndio nachokifanya sasa hivi.
Full time.
Yes.
Na haujutii?
Definitely. Kwa nini nijutie?
Kwa sababu unajua yani kwa sio wengi ambao wanaishi kwa hivi. Kwa mfano kama wewe ingekuwa labda tuseme labda umeajiriwa kwenye bendi, huko kuna bendi fulani, yani mmoja mmoja, mtu anayepiga violin mmoja mmoja, mtu anayepiga saxophone mmoja mmoja, ni watu wachache sana.
Yeah.
Kwa hiyo umekuwa ukiitwa kwenye show unalipwa kama msanii mwingine, like how una maisha kupitia kazi yako hii?
So nakuwa open kwa kila kitu. Mi nilianzia kwenye corporate events nyingi.
Aha.
Nashukuru sana pia agency ya Hugo Domingo, nimefanya nao kazi vizuri kwa muda mrefu. Nashukuru sana kwa kufanya kazi na mimi, kwa kunipa kazi nyingi tu za corporates na agency zingine pia.
Yeah.
Ila pia mimi na record kwa sababu mimi pia ni recording artist.
Yeah.
Yeah, recording artist, naimba pia. So kwa hii niko open kwenye corporates, niko open kwenye collaborations za kila aina.
Ni harusi?
Collaborations na wasanii, collaborations na kwaya, na pia na muziki wengine.
Mm.
Pia naweza nikaa kwenye bendi, nilikuwa na bendi yangu pia, sijajua huku mbele, ila niko open kwa yote.
Yeah.
Ila pia napiga sana kwenye maharusi, birthdays na events nyingi za private na even public events pia.
Ah. Okay.
Ndio.
Na umesema collaboration.
Yeah, collaboration.
Kuna wasanii gani ambao ushafanya nao labda umewapigia labda kwenye wimbo ambao ushawahi kutoka?
Okay, nilishafanya, nakumbuka nilipata chance Tigo Fiesta na kina Vanessa Mdee, alafu na AY.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Ulikuwa naye kwenye stage, sio?
Yes, kwenye stage si muda mrefu.
Okay. Umetupigia wimbo mmoja, ni swali na Fidi pia.
Na Fid Q. Yeah.
Kwenye wimbo gani? Au kwenye performance tu?
Ilikuwa kwenye performance na band, yeah.
Okay, sawa.
Yeah. Yeah.
Umeshatupigia wimbo wa kwanza, nataka uguess ni wimbo gani. Tayari najua mshajua. Wengine hebu tuonjeshe kwenye hiyo EP yako ya nyimbo 5. Tuonjeshe hapo.
Okay.
Alafu tutawapa pia swali na SNS wa Girls ni wimbo gani? Haya, hiyo easy eh? Hebu niambie ni wimbo gani huu ambao umeupiga, na huu pia utakuwepo kwenye EP yake. Tukumbushe jina Laveda, inaitwaje EP?
So EP ni Laveda Sax.
Laveda Sax.
Yeah.
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Okay, sawa.
Yesu inajiitwa.
Nyimbo 5 ambazo zimerekodiwa professionally kabisa, unaweza ukazicheza kwenye events, kwenye radio, sehemu yoyote ile.
Yeah. Ndio.
Au sio? Na na
Na yeah, kwa hiyo katika hichi kipindi na kuendelea naweza kapiga.
yeah. Classic kabisa, nyimbo tunazozifahamu. Nimependa kwamba umeamua kuenzi nyimbo za nyumbani vile vile.
Ndio.
Okay. Nimegundua hizi za chini ndo zina bass, alafu huku juu ndo sauti ya juu kidogo. Au
Hii ndo nafanya pia sauti ya juu kujuu. Hii ndo nafanya high pitches kwa yote
inabidi uibonyeze hiyo ukitaka kwenda juu.
kwa high pitch.
Okay.
Yeah. Nataka kufanya nao.
Wow, I say sio kazi ndogo. Sawa, so Valentine's tarehe 14, una schedule yoyote ya kuperform?
Yes, karibuni sana.
Utakuwa wapi?
Nitakuwepo Bara Beach. Bara Beach iko Bahari Beach. Mapema kuanzia saa 1 nitakuwepo pale, karibuni. Iko kwenye beach front line, beautiful, romantic. Upepo wa kutosha na joto hii ya siku hizi.
Yeah.
Kwa hiyo karibuni sana pale. Tutakuwepo.
Kuanzia saa ngapi?
Tutakuwepo pia na DJ, kwa hiyo kuanzia saa 12, saa 1, yes.
Okay.
Na kuendelea.
Na kuendelea. So mnakaribishwa, karibuni sana kwa show ya Laveda. Challenge za hii kazi yako ni zipi? Unaweza ukatueleza?
Of course challenges ni kwamba hapa bado ikija kwenye mambo ya service, hapa bado wataalamu wa service ni wachache sana.
Kama ikiharibika hii au unamaanisha nini?
Yeah, of course inabidi ifanyiwe service. The more you play, ni kama gari. The more you use it, inabidi ifanyiwe service. Hata na hapa kuna mambo machache kidogo.
Kama haijakaa vizuri, sio? Itakuwa irekebishwe.
Yeah, kuna mambo machache. Yeah.
Yeah.
So upande wa service, ila pia upande wa vifaa, a lot of gadgets hazipatikaniki hapa. Kwa hiyo mpaka kuoda nje, kuagiza nje.
Uagize.
Kwa hiyo ni challenges kama hivyo ambavyo tunavipitia, ila huko mbele.
Yeah.
Yeah, kwa wapiga sax na vitu vingi vinabidi vipatikane kutoka nje.
Kwa hiyo kwa mfano kama service unafanyaje?
Kwa hiyo service of course kuna hapo shule ya ST, ila wako wachache kwa sababu wana deal tayari na kwa hiyo unaweza kaa kwenye foleni muda mrefu.
Okay.
Ila bahati nzuri kuna wapiga sax wengine ambao walipata nafasi ya wakati wa workshop kujifunza jinsi ya kuservice. Ni mmoja si wawili. Kwa hiyo ndio.
Okay. Na unayo hii peke yake au unayo nyingine tena?
Of course nilikuwa na nyingine iliibiwa, ila kuna nyingine inakuja hapa hapa.
Iliibiwa wapi? Sasa unaiba hii dudu unalipeleka wapi? Eh?
Shangaa.
Eh?
Walikuwa hawajui kuna nini ndani, so of course hata kama amepata sema kuiuza.
Vipi kuumiza sana eh?
Of course ndio ilikuwa kipenzi changu cha kwanza.
Kubwa, okay.
Nzuri kuzidi, of course.
Nzuri kuliko hii. Du.
Ila kuna nyingine inakuja njiani, so yeah.
Ah.
Na hii pia nimesurvive nayo.
Ina muda gani?
Ngapi?
Ina miaka hii?
Kama 5 na zaidi.
Ah, okay.
Yeah.
Mmefanywa service mara ngapi?
So the more you play, of course ilinitokea sikufanya service kabisa ndani ya miezi 9. But ikiwa ni vizuri kufanya baada ya kila miezi 3, ila kama ulitumia sana hata baada ya mwezi, inategemea.
Aha.
Sometimes kunakuwa kuna yani kuvuja vitu manati vya kubana zaidi hivyo, ili sound itoke quality.
Yeah.
Ukiwa na press.
Itoke proper kabisa.
Yeah.
Sawa, Laveda, nimefurahi sana kuwa na wewe hapa. Cha muhimu ni kwamba EP yake inatoka, Laveda Sax, ambayo inatoka kwenye Valentine's. Ipo by the way YouTube, kuna baadhi ya video tayari.
Yes, mtanipata kwa Laveda Sax YouTube.
Aha.
Yeah, kwa hiyo mtaona nyimbo ambazo tumezitoa hapa karibuni.
Zote tano zipo YouTube au bado umeweka chache?
Zipo 3.
Tatu. Kwa hiyo Valentine's Day ndio utaongeza zingine pia na kwingine inapatikana.
Ndio. Na kwengine zitakuwa zinapatikana kwenye digital platform zote.
Aha. Okay.
Yeah.
Basi tufunge kwa kutupa kimoja tena cha moja kati ya hizo nyingine zilizopo kwenye EP.
Okay. Okay.
Yeah. Bado vile vile guess ni wimbo gani? Wow. Laveda, asante sana kwa kutupa therapy. Ulisema huu muziki pia ni music therapy, watu wame mahangover, kina Esco, kina nani, bila shaka hapo wamepata hiyo therapy nzuri sana.
Music therapy. Ndio. Yeah.
Asante sana kwa hilo.
Asante.
Una la kumalizia la mwisho, watu wanakupataje na kuendelea ku catch up na wewe kwenye social media na kwingine?
Okay.
Okay, you can find me through Instagram, Laveda Sax Life, Laveda Saxophone, na pia kwenye digital platform zote kwa jina la Laveda Sax. So see you there, stay tuned for more.
Asante sana, asante sana Laveda, na pia nikushukuru mwana SNS. Nikuulize hizo nyimbo tatu ambazo ameziplay hapa ni zipi? Niambie katika sehemu ya comment. Naitwa Frederick Bundala Skywalker. Hadi wakati mwingine, asante, kwa heri. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.